Asante kwa sababu ilikupendeza tukio hilo litukie. Chochote kile ambacho tumekiona, iwe mvua imenyesha imezuia watu wasifike, hata kama wengine wamepata mambo ya safari na kadhalika, bado mkono wako wenye uweza utawaongoza, na moyo wako Mungu unawapenda na utaendelea kuwahifadhi na kuwalinda na utaendelea kuwabariki, na ibada hii iwe historia kwenye maisha yao. Baada ya kumaliza ibada hii, hakika Mungu kayanyoshe mapito yao na ukaendelee kuwaonekania katika kila njia na kila nafasi kwa ajili ya utukufu wako. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Amen. Mshike mkono jirani yako, mwambie hi. Mpe mkono rafiki yako, mpe mkono jirani yako. Anajisikia baridi baridi. Nimesikia muongozaji anasema mbona mna baridi? Hawana baridi, walikuwa wanashangaa kukuona wewe hujaonekana siku nyingi. Haleluya. Unaona kama watu wakikuona ghafla wanakushangaa, huyu naye yupo. Mpe mkono, mpe mkono. Wengine wanachati na simu. Mpe mkono, aache simu. Mwambie acha kuchati na simu. Mpe mkono. Haleluya. Mwambie ujambo. Haleluya. Anasemaje? Ajambo. Eti mko poa, mko moto? Ah, poa bwana. Ah. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapenda sana. Unajua mtu anayekupenda lazima akwambie ukweli. Ukiona mtu anakuficha ukweli, ujue hakupendi. Mwambie unanipenda. Mwambie ehe. Mwambie hawa anakuambia ukweli. Hata kama atakosea, hata kama nitakosea, niambie ukweli. Ehe. Kwa hiyo jana tulikuwa na kikao hapa na unaona mabadiliko leo wameshuka hapa ili wakiitwa wawai madhabahuni, sawa? Kwa sababu kuja kutoka kule ngazi wamevaa viatu virefu, na siku moja mnaweza mkaona mtu anaanguka mkasema ana kifafa, mkasema ngoja tuwapunguzie kushuka shuka, sawa sawa, eh? Wamekaa hapo, viongozi nimewapeleka kule wakae karibu na mimi, angalau wajisikie kwamba tunakaa karibu na baba, si ndio? Hata na ninyi ni viongozi ingawa mmekaa huku, si ndio? Sema na sisi ni viongozi. Kila mtu ni kiongozi wa mwenzake. Sawa sawa, eh? Umeelewa eh? Sema mimi ni kiongozi wa mwenzangu. Hapo sawa. Kila mmoja ni kiongozi wa mwenzake. Kwa hiyo hata nyumbani we ni kiongozi, kwenye jamii we ni kiongozi, ukija kanisani na wewe ni sio mtawala. Amen. Nataka nizungumzie umoja. Umoja. Kwa nini nazungumzia umoja? Kwa sababu huwezi kwenda spidi na viwango wakati matairi mengine yameisha upepo. Gari hiyo ikiishiwa upepo, maana yake tairi moja litakuwa kwenye rimu. Kwa hivyo unapojaza upepo, magurudumu yote yanakaa sawa, na ukiwasha gari inaanza kwenda, kwa sababu kuna ushirikiano. Wewe kama alivyosema huyu ndugu aliye katika mguu kwenye ajali, na unamuona sasa hivi hana balance ya kutembea na hawezi kukimbia kwa sababu kuna kiungo kimoja hakiko sawa. Na sisi kwa sababu wote ni viungo vya mwili mmoja wa Kristo, ni lazima twende pamoja. Twende pamoja. Kwa nini twende pamoja? Kipindi cha shukurani au cha mwisho wa mwaka tulipokuwa tunatoa shukurani, tumeweza kukusanya kiasi cha fedha ambazo tumeweza kulipa madeni ya kanisa ambayo yalikuwa wametoa huduma viti na kadhalika, na wanaotoa huduma za minara na kadhalika. Sasa kama tusingekuwa wamoja, tusingezipata zile fedha. Maanake tungekuwa tunawekea watu sharti au amri za kutoa Kila mtu namwandikisha bahasha, mchango na kadhalika. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ya umoja wenu ambao mlionao, ushirika wenu, na mnaipenda madhabahu hii na mnampenda mtumishi wa Mungu ambaye anawaongoza. Ndio maana amefanya kazi kubwa sana. Na mithali ya Kiswahili inasema umoja ni nguvu. Tulipokuwa tunajifunza hapa jana, nilipata mstari niliposimama hapa. Unasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura 6:6. Ewe mvivu mwendee chungu. Nataka nizungumzie mdudu anaitwa chungu. Zitafakarini njia zake ukapate hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu. Lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako, haleluya, hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Chungu ni wadudu ambao wanajiongoza wenyewe, hawana mfalme, hawana akida, hawana msimamizi, na wanatembea katika majira ambayo Mungu aliwawekea. Wanakusanya chakula, wanakiweka, wanakihifadhi, na hatimaye wakati wa njaa au kiangazi ambako hakuna mavuno, au wakati wa masika, wakati viumbe vingine vinakuwa vimejificha kwa sababu ya hali ya hewa, wao huwa hawahangaiki wakati wa taabu. Lakini anaambiwa mwanadamu, ewe mvivu, ukitaka hekima mwendee chungu. Huyu chungu ana hekima kuliko mwanadamu, na ndio maana Mungu amewatengeneza hao wadudu watufundishe. Twende kitabu cha Ayubu sura ya 12. Ayubu sura ya 12 mstari wa 7. Lakini sasa waulize hao wanyama, nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia, au nena na nchi nayo itakufundisha, nao samaki wa baharini watakutangazia. Katika hawa wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya hayo? Ambaye nafsi ya kila mtu kilicho, ambaye nafsi ya kila kilicho hai iko mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote, na sikio silo lijaribulo maneno, na vile kaakaa lionjavyo chakula. Wazee ndio walio na hekima, na katika kuishi siku nyingi iko fahamu. Hekima na amri zina yeye Mungu, yeye anayo mashauri na fahamu. Tazama, yuwavunja wala haiwezekani kujenga tena, umfunga mtu wala haiwezekani kumfungua. Tazama, yuwazuia maji nayo yakatika tena, uyapeleka nayo yaipindua dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu aifanyayo ili kuwafundisha wanadamu. Majira tulionayo ni msimu mpya wa mabadiliko.
Mwambie jirani yako, tulionayo ni msimu mpya wa mabadiliko. Kwa nini ni msimu mpya wa mabadiliko? Tunapoanza mwaka, kuna watu bado wanasherehekea. Hiyo inaitwa comfort zone. Yaani kama ulikula ukanywa ukashiba, usiendelee kukaa katika yale ulioyala au ulioshiba. Na ni maisha ya mwanadamu kutaka mahali palipo salama, na kila mara anataka hali ya utulivu peke yake. Bila kwenye maisha huwezi kuona maendeleo wala huwezi kuona mafanikio. Toka kwenye eneo lako ambalo unastarehe kila mara au unaloliona liko salama. Kwenye eneo lenye misukosuko ndipo unaweza kufikiri cha kufanya kwenye maisha. Haleluya. Watu wengi wanapenda hali ya usalama, security. Yaani wapendwe, alafu wapetiwe petiwe, waambiwe maneno mazuri, alafu waseme yani napendwa. Hiyo hali itakufanya ustaki, ukwame, na itakuletea slowly. Yaani utakuwa ni mtu ambaye unaenda polepole na maendeleo yako yatakuwa madogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hali ya mtingishiko na hali ya misukosuko inatufanya kufikiri zaidi juu ya changamoto, jinsi tutakavyoweza kuzitanzua au kuzitatua kwenye maisha. Angalia watu wanaofikiri kidogo huwa hawana maendeleo na wala hawana mafanikio kwenye maisha yao. Utakiwi kujiona uko salama. Biblia inasema adhanie amesimama, angalia asianguke. Na wasemapo amani amani, ndipo uharibifu unapowajilia. Usije ukajiona uko salama wakati wowote. Jua wakati wowote ni wakati wa hatari. Na unapojua ni wakati wa hatari, utajilinda na utahakikisha unaweka mikakati mbalimbali ya kuweza kukabiliana na changamoto kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa najifunza, watu wengi waliopata shida ni tofauti na mtu ambaye hajawahi kupata shida. Kama umepitia kwenye changamoto mwaka jana, zikufanye kupiga hatua kubwa sana. Mahali ambako umestaki, maana yake wewe umejiona salama. Usijione salama, jione uko kwenye hali ya hatari, ili uweze kukabiliana na changamoto zitakazotokea kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni lazima tuambie ukweli. Hatuwezi kusema tunaenda mbinguni, Mungu atafanya, lakini ametupa nguvu na akili na mikono ya kufanya, na tuna macho tunaona, alafu tusiamue kufanya. Ukikutana na changamoto, acha kulia. Ukikutana na magumu, acha kulia, na usianze kupiga kelele kuambia watu juu ya lile lililokupata. Fikiri kwanza. Biblia inasema upatapo mambo mabaya kaa chini ufikiri, na upatapo mazuri kaa ufurahi, kwa sababu ni wakati wa kustarehe au ni wakati wa kula na kunywa. Lakini unapoanza kazi lazima ukutane na vikwazo. Vikwazo hivi vinakufanya upige hatua. Pale unapokutana na magumu ndio sehemu ya kupiga step ya kwanza au hatua ya kwanza kuyaendea mafanikio. Mafanikio hayawezi kuja ukiwa umestarehe. Ni lazima ukabiliane na changamoto ili zikufanye upige hatua zaidi, na usione mafanikio, lakini uone kazi iliyoko mbele yako itakayoleta mafanikio kwenye maisha. Haleluya. Kanisa, watu wanadhani kwamba injili ni kufungua fungua, Yesu fungua, fungua. Hapana, lazima nikufundishe maisha. Maisha ukiyajua utakabiliana nayo. Maisha ukiyajua utayashinda. Maisha ukiyajua kwamba kuna vikwazo, kuna changamoto, kuna ugumu, kuna watu wabaya. Mimi nataka nikwambie, ukikaa karibu na mtu mkorofi utajifunza kuwa mpole. Ukiishi na mtu mkorofi utajifunza kuwa mpole. Na ukikutana na mtu mchokozi utajifanya kuwa muungwana. Kwa nini? Hao wanatufundisha jinsi ya kunyamaza na pia namna ya kusamehe. Na ukisha samehe, maana yake unampa Mungu nafasi ya wewe kukutengeneza ili uwasaidie wengine wanaokorofishwa, ili usiwe mkorofi. Ndani ya jamii hii tunayokaa kuna wengine ni wabaya, hata kama utawaambiaje watabaki hivyo hivyo na ubaya wao. Na Mungu ameumba siku ya ubaya kwa ajili ya wabaya. Hao wabaya wakiwepo, sisi tutakuwa wazuri. Ili uonekane mzuri lazima wabaya wawepo. Aya ya ya ya. Hauwezi kuwa mshindi kama hujashindwa. Lazima ukutane na walioshindwa ili uwashinde, uitwe mshindi. Haleluya. Haleluya. Kwa kanisa tusije tukafikiri tunaenda mbinguni, lakini bado Mungu ametuweka hapa ili tutimize wajibu na majukumu yetu kwa kutumia neno la Mungu ambalo ametupa litusaidie bila kukata tamaa wala kuchoka. Usichoke kwa sababu ya maisha uliyokutana nayo. Usichoke kwa sababu ya magumu ambayo umekutana nayo leo. Usichoke kwa sababu watu wanasema nini. Usichoke kwa sababu watu wanakudharau kwa sababu ya hali yako. Mungu anakujua zaidi kuliko unavyojijua. Leo yako sio kesho yako. Mungu anaweza akabadilisha historia yako kwa muda mchache pale ambapo utaamua kukabiliana na changamoto unazokutana nazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameachwa hapa na waume, lakini hawajakata tamaa. Kuna watu wameachwa na ndugu zao, lakini bado hawajakata tamaa. Wanatumaini ya kwamba iko siku. Mwambie jirani yako iko siku. Mwambie iko siku. Mwambie iko siku. Kwa kuwa iko siku, Mungu yuko tayari kubadilisha historia yako. Yuko tayari kubadilisha maisha yako. Haijalishi wewe ni nani leo na watu wanakuonaje. Mimi naamini Mungu ambaye amekupa nafasi tena nyingine ya mwaka huu, basi huyo huyo mtazame, mtumaini yeye, atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Na pengine kuna mambo yamekwama kwenye maisha yako, lakini ninaamini mwaka huu utapiga spidi, hautachoka. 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 Mwambie jirani yako hautachoka. Biblia inasema wataenda kwa miguu hawatachoka, watapiga mbio hawatazimia. Kwa nini? Mungu muongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hauna uwezo lakini yuko kukuongezea nguvu. Mungu atakuongezea nguvu ili uende kwa spidi sana na utazimia. Tusizimie. Mwambie jirani yako usizimie moyo. Hata kama unayaona maisha ni magumu. Ukiyaona ni magumu, basi kabiliana nayo, uwe mgumu zaidi kuliko maisha yaliyo magumu. Chochote ambacho unakiona kigumu mbele yako, hicho kitakufanya uweze kuwa mshindi na uweze kuwa bora zaidi. Magumu yanatufanya kuimarika zaidi kuliko mtu anayekulea hivi, kuliko mtu anayekubembeleza, kuliko mtu anayekupetipeti. Ni bora mtu akusurubishe. Akikusurubisha yako majibu ya wewe kushinda. Aya. Sikiliza, ukiona mtu anakupelekesha, si kwamba anakuchukia, anataka na wewe uanze kupiga hatua. Na ukiona maisha yanakukabili yanakuwa magumu, na wewe mgumu zaidi kuliko maisha. Maisha yanahitaji uyashinde. Maisha yakikutokea akakukuta wewe umekaa, yatakuua. Usikubali kufa kwa sababu ya maisha. Pambana nayo mpaka uhakikishe wewe ni mshindi. Na mwaka huu ni mwaka wa spidi na viwango. Maana yake nini? Kuna changamoto zitatokea ili kukwamisha spidi yako, mwendo wako, lakini usiziangalie zile changamoto. Usiangalie hivyo vikwazo ambavyo vitatokea, na usiwaangalie watu wanasema nini kwa sababu wewe umekwama. Kukwama kwako iko njia ya kupiga hatua nyingine. Ziko hatua nyingine utapiga mpaka utashangaa, mbona nilianza vibaya? Mwanzo mbaya sio sawasawa na mwisho mbaya. Kunaanza vibaya, unamaliza. Niliwahi kufundisha somo tarehe 28 mwezi wa 8 2008. Nilikuwa nasema hivi, mwanzo mbaya, mwisho mwema. Kwa nini? Angalia Yusufu. Angalia Yusufu. Mnamkumbuka Yusufu wa Biblia? Yusufu alikuwa miongoni mwa watoto wa Yakobo.
Wa mwisho. Mungu alimpa maono, akawaambia ndugu zake, ndugu zake wakamchukia, na hata baba yake alihoji, hivi wewe unaweza ukawa kiongozi wetu? Ina maana sisi tutakusujudia? Ina maana sisi tutakuangamia wewe? Wakadharau. Lakini ndugu zake wakamuita bwana ndoto, tumuuze huyu au tumuue ili maono yake yafe. Walipomtupa kwenye shimo, ndugu yake Reuben akasema hapana, kwa nini tuiue damu ya ndugu yetu? Tumtoe, ni heri tumuuze kwa Ishmaelia, potelea mbali tupate pesa, lakini apotelee huko. Yawezekana hata wewe umetupwa. Jana nilimpa mama mmoja lifti, sijui leo kaja, nilimkaribisha kanisani. Alinisimulia, akataka kunipa nauli, nikamwambia acha hiyo, nenda kaitoe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki niwaambie, ukitaka nitakwambia kwa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu akauzwa, akaenda kwa Potifa, akawa mfanyakazi wa ndani. Huyu mfanyakazi wa ndani ana kitu alichokibeba ndani yake. Tajiri yake alikuwa anamshangaa anavyofanya kazi, bidii alionayo, uwezo wa kufanya kazi alionao. Lakini siku moja mke wa tajiri akamtamani, kaona haka ka kijana nikilala nako katanizalia watoto wenye akili na hekima kama haka. Mwanzo mbaya, lakini kuna mwisho mwema. Yusufu hatimaye akafungwa gerezani kwa kosa ambalo hakufanya. Pengine na wewe uliwahi kusingiziwa, pengine ndugu zako hawakuelewi kwa sababu ya hali yako ulionayo. Kuna kitu ndani yako ndicho kinachotafutwa kuuawa. Nataka nikwambie, hakitauawa, hakitakufa, na wewe hautakufa mpaka ndoto zako zitimie. Yusufu alipoenda gerezani, Mungu alimkumbuka na alikuwa anamuona na akajua njia gani ya kumtoa gerezani. Mungu anajua njia ya kukutoa gerezani. Mungu anajua njia ya kukutoa mahali ulikokwama. Kwa hiyo Yusufu wakati anawaza, nitatokaje mimi? Sijarepu, sijabaka, wala sijafanya kosa, lakini nimesingiziwa, nimefungwa. Mungu akamletea ndoto mfungwa mwenzake, akaleta ndoto na mfungwa mwenzake, akazitafsiri zote. Wewe utarudishwa kazini, utaendelea kumhudumia mfalme, na wewe utarudishwa kazini, lakini utanyongwa. Na ikawatokea hivyo hivyo. Yule aliyekuwa amebaki, na aliwaambia, mkifika tu kwa mfalme waambieni kuna kijana wako uliyemfunga huku gerezani bado yupo, ametutafsiria ndoto, jamani mnikumbuke. Hawakukumbuka. Mungu akasababisha, akaleta ndoto kwa yule mfalme. Nani atafsiri ndoto hiyo? Wakaitwa wachawi na waganga wote, hakuna aliyetafsiri hata mmoja. Mpishi aliyerudishwa kwa mfalme akimpikia mfalme akasema, tulipokuwa gerezani kuna kijana mmoja ulimfunga wewe, anaitwa Yusufu, alitafsiria ndoto. Ukimleta huyo tayari unapata majibu. Haya, kamlete, mfungueni, mlete. Nataka nikuulize, njia za Mungu unazijua? Jinsi Mungu atakavyokutoa kwenye tatizo lako, au na mawazo yako nadhani umekwama? Kukwama kwako ni uvivu wako wa kufikiri. Usikubali kukwama kwa sababu ya uvivu wa kufikiri. Kumbe mjapenda. Haya, mkwame. Haleluya. Alipoitwa akatafsiri. Mfalme akasema, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Huyu kama ameweza kujua kitu ambacho mimi naota, yeye yuko gerezani, lakini anakuja kukitafsiri hivyo hivyo.
Akasema Mungu wake na awe Mungu wa dunia yote. Kuanzia leo watu wote wamche yeye Mungu wa huyu. Asiwepo mtu atakaye kaidi, na akikaidi wamuue. Amri ikatoka ya mfalme. Nataka nikuambie, usijiangalie hali yako na mazingira uliopo sasa. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa kwenye kifungo chako. Yuko Mungu anayeweza kukutoa kwenye gereza lako. Yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa kwenye matatizo yako. Haijalishi wamekupeleka, wamekusingizia, wamekuonea, wamekunyanyasa, Mungu anakuweka mahali hapo kwa ajili ya utukufu wake. Mungu atajitukuza. Mungu akajitukuza kwa ajili ya Yusufu. Mungu atajitukuza kwa ajili yako. Usije ukasema nimekwama. Kilichokukwamisha ni mawazo yako ya uvivu wa kufikiri. Kila mtu mwaka huu lazima afikiri zaidi juu ya njia zake anazoziendea na amkabidhi Bwana njia zake, ili Mungu afanye kitu, afanye jambo, ayanyoshe mapito yake. Kiri ukuu wa Mungu. Kiri ukuu wa nani? Kiri ukuu wa Mungu. Mtu mwingine akisikia jambo baya juu yake huwa anapomoka, yaani nguvu zinaisha. Anaona kwamba amevuliwa nguo, amedhalilishwa, sasa mimi siwezi kurudi tena. Umekwisha jihukumu kufa. Mimi ukinivua nguo, ukinidhalilisha, ndio naona kabisa nimevaa suti. Ukiniambia nimezeeka, ndio najiona kijana zaidi. Siangalie hali yako kama unavyoniangalia. Ukisema nimefilisika, mimi najiona tajiri sana. Wakisema wewe ni mgonjwa, unasema mimi ni mzima. Wakisema wewe ni maskini, unasema mimi tajiri. Wakisema wewe huwezi, unasema mimi naweza. Wakisema ngoja tuone, unasema mtaona ninyi. Yuko Mungu anayeweza kutengeneza njia kwenye maisha yako. Hii spidi na viwango, mpendwa, inahitaji watu ambao watajiona kwamba wako vizuri na wako tayari kwenda kwenye safari hiyo, na wako tayari kufika kwenye safari hiyo kwa spidi hiyo hiyo na viwango hivyo hivyo. Kiwango cha kwanza ni kukana kile wanachokisema, ni kukana dunia inachokisema, ni kukana utabiri wa mazingira unaosema, ni kukana hali ya hewa inachosema. Unasema mimi na Mungu tuko pamoja. Biblia inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Na kwa kuwa tuna Mungu anayefanya kazi pamoja na sisi, huyo huyo hawezi kutuacha, na hawezi kutuacha tusifike kwenye ndoto. Na ndio maana maono yetu lazima yatimie. Ukibeba maono, Mungu hawezi kukuacha. Biblia inasema hivi, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kwa lugha ya Kiingereza ndio inaeleza vizuri, without vision people perish. Perish maana yake ni kupotea au kuangamia. Hakuna mtu atakayeangamia hapa, kwa sababu na ninyi mna maono, na ndio maana mmekubali kuacha nyumba na mvua zinanyesha mkaja kwenye ibada hii. Itakuwa ni ukumbusho kwamba mvua ilinyesha tarehe 5, lakini nilienda kanisani na nikasikia neno la kunijenga linanitia moyo, na mwaka huu mimi sigeuki nyuma. Wakati tunamaliza mwaka tuliambiwa hivi, nenda mbele, songa. Kwa hiyo vikwazo isiwe njia ya kukuzuia. Vikwazo ni step, ni hatua. Ugumu wa maisha ni hatua.